Ndio afunge kamba pale juu, ndio afunge shingo. So hapo ndo imekuwa ngumu, imenipea changamoto.
Labda tu kwa wale watu ambao so far walipata kukimbilia pale kumtoa mahali ambapo alipata kujinyonga, walipomchukua pale walimpeleka mochari direct ama walimpeleka hospitalini?
But Sasa hiyo harakati akaniambia, akanieleza mzuri. So tulikuwa tuna communicate na mtoto but si kila siku. Ya tukiongea naye si kila siku.
Labda tu mlikuwa mnaongea for how long, yani mlikuwa mnaongea baada ya muda mgani hivi, alafu mnaongea for how long, alafu baada
Hatukuongea naye kwa muda mrefu.
So of course, to my amazing people, my name is Edgar Odhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. The reason as why napata kufanya hii video ni kwamba nimehisi kwamba kunaye umuhimu wa kufanya hii video. Now, guys, the lady you guys are seeing on the screen hapa pamoja na mtoto wake ni kwamba huyu mwanadada ambaye unapata kumwona kwenye screen alipata kupoteza mtoto wake na mtoto wake alifariki hapa maeneo za Kenya. Inasemekana kwamba huyu mtoto alipata kujinyonga. Imagine unapata kutoka maeneo za Kenya ukielekea Saudia kufanya kazi, but unfortunately kwamba unapata kupigiwa simu unaambiwa kwamba mtoto wako amepata kujinyonga. Mtoto amepata kujinyonga. So guys, nitakuwa napiga naye, nataka nimpigie tu simu kidogo kwa sababu amekuwa away kidogo. Nataka atuelezee kidogo ni yapi ambayo so far ni nini ambayo so far ilipata kujiri mtoto wake akafariki. And then the worst part of it, inasemekana kwamba mtoto alipata baada ya kufariki kupata kwa amejinyonga pale, hawakuita polisi, walichukua mwili wakapeleka mochari. How was it possible that mochari ilipata kuaccept au yule mtoto without police report kuonyesha kwamba alipata kufariki huo wapi ama nini ambayo ilipata kufanyika? So imagine unapata kupeleka mtoto eti mtoto amejinyonga. I think that is a crime scene na mtoto anafaa kuja kuchukuliwa pale mahali ambapo alipata kujinyonga na I think the police. So mtoto alipata kufariki. Sasa hivi ni kwamba maandalizi yanapata kuendelea. Let me just call the mom kidogo tu apate kutuelezea ni nini ambayo so far ilipata kufanyika guys. It is so painful sana unapoacha mtoto hapa maeneo za Kenya, but unfortunately tunapata kupigiwa simu unaambiwa kwamba mtoto alipata kufariki. Let me just call them, the mother. Yes, hello.
Hello.
Yes, I'm back, eh? So kidogo tu hebu tuelezee exactly kwa majina unaitwa nani? Ilikuwaje, what really happened, ulipata kutravel kutoka Kenya lini, and just the story about what really happened.
Okay, mimi nimekwambia naitwa Bila Cheptum.
Cheptum.
Kutoka yeah, Cheptum. Kutoka Uasin Gishu. Yeah. Niliendanga Saudi 2021 kwenda kustragulia kutafuta makao. So kufika huko Saudi nikang'ang'ana, nilikuwa nimeacha mtoto akiwa na asonga mkubwa juu saizi venye amelala ako na 10 years.
Akona 10 years.
Yeah.
Okay. Ulimwacha na how many years?
Nilimwacha akiwa na I think 6 years.
6 years, eh? Okay.
No, 7, around 7 hapo.
Okay.
Yeah, 7, 8. So mi nilitoka nikaenda huko kustruggle huko Warabuni, nikakaakaa huko. You know background venye iko, venye mtu maybe background yako venye iko. So una help family and your son. Unaona? So mi nilikuwa na support nyumbani juu kwetu wajiwezi. My mom, she's a single mother. I have some brothers also. So nimepita changamoto mingi sana kusaidia mandugu zangu. Kuna mwenye alikuwa amejipanga, nika mimi ndio tegemea kila kitu, unaona. So nikakuwa like namstrugglia kununua kila kitu, mambo na food, everything. So ikafika siku nikabadilishia my son shule, akaenda at shule yenye iko karibu na sister yangu, nikamwambia sister yangu anichungie.
Your son, the late alikuwa anaitwa nani?
Angel Kipkoech.
Anaitwa?
Angel Kipkoech.
Oh, Angel.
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 Oh, Angel Kipkoech.
Angel Kipkoech.
Labda tu ulipokuwa ukitoka ulimwacha na nani specifically take care of him?
Okay, mara ya kwanza nilimwacha mara ya kwanza na mama yangu. Baadaye nikakuja nikachange shule, nikamwacha na sister yangu. Yeah, so kumwacha na sister yangu, wakati niko huko Uarabuni nikaambia sister yangu, enda ukachukua mtoto, nitakuja ende shule karibu na kwako ndio nione yangu. So sister yangu akachukua hivyo na wakakaa na mtoto wangu. Sasa hawakukaa sana na yeye. So tulikuwa tuna communicate na mtoto basi si kila siku. Tukiongea naye si kila siku.
Labda tu mlikuwa mnaongea for how long? Yani mlikuwa mnaongea baada ya muda mgani hivi alafu mnaongea for how long alafu baada
Hatukuongea naye kwa muda mrefu sana. Ile tu ilikuwa imeisha like one week. Nilikuwanga na shilingi 500. Nilikuwanga na shilingi 500 hiyo siku. Nikamwambia enda ununue chenye unataka, mambo maybe na kuchange mambo food. Sasa mtoto wangu hiyo siku hatukuongea naye tangu nikimtumia hiyo pesa. So ikafika like nikapigiwa simu, ilikuwa on tarehe 20 1923 kama ilikuwa 20 what. So nikapigiwa simu juu hatukuongea na mtoto sana hiyo wakati, like one week ago hatukuongea na mtoto. So mi nilipata missed call. Unajua kwa Warabuni hatulalangi, tunafanyanga kazi usiku juu ya Ramadhan. So mi nikapata saa missed call, ilikuwa saa 7:03 kuamka mchana, nikapata some missed calls, nikapata some missed calls like 20 missed calls. So kupata mi nikashangaa what happened. Mtu wa kwanza kumpigia ni kazini wangu, kumpigia huyu kazini wangu, kunipigia akanieleza, akaniambia mtoto ni mgonjwa, walikuwa wanacheza na watoto, akaniambia sijui walikuwa wanacheza nini na tamba whatever. Mi nikamwambia, kwa akili yangu ikanikujia like ni kama mtoto amevunjika, aidha amevunjika mkono ama mguu. Kupigia sista yangu juu wewe amekataa kunieleza, akaniambia wacha shemeji yako akupigie. Kumpigia sista yangu namba 4 kwetu, nikampigia yeye ndiye akureceive simu, mamangu mdogo akareceive simu. Kureceive nikamwambia nini mbaya, nini inaendelea na mtoto yangu, amevunjika mkono ama nini? So kusikia kina mate kusikia hivyo, nikauliza, wakaanza kupiga nduru. So kupiga nduru, so nikajua like what happened, mtoto amekufa ama ni nini? Unaona? So hiyo harakati ya kumpigia simu tena, nikaona watu wengi wakapost, watu wengi wakasema rest in peace, rest in peace. You know, I'm sure shocked, ilikuwa shocked sana. So hiyo harakati hii sasa mabosses wakaamuka wakaniambia ni nini mbaya. Juu mwenye nilikuwa namfanyia kazi alikuwa mshosho, so tulikuwa tumeenda kumvisit msichana yake. So huwa tunakaanga huko one month ya Ramadhan, na mzigo yangu, manguo, kila kitu nilikuwa nimebeba ile kidogo ile, yani huwezi beba mingi. So hiyo harakati sasa kutoa induru, kulia, kufanya nini, nikaambiana tafadhali tu mnikatie ticket niende nyumbani, niende kazike mtoto yangu. Sasa hiyo harakati akaniambia, akanieleza mzuri, tukaelewana na yeye mzuri, akaniambia ni sawa tu nitakusaidia. Ilikuwa kitu saa 8 tukiongea mambo, akanikatia ticket, akaniambia by saa 4 utakuwa umetoka, saa 4 na 25 ndio ndege itaamka. So nikakuja yenyewe nikapanda hiyo ndege, wakaniprosesia mzuri, nikakuja Qatar nikashuka Qatar saa 6 na 25, nikapanda saa 8 ndo nikakuja Kenya. Nilifikanga saa 4 ya mchana asubuhi. So kufika Nairobi nilikuwa nimekujiwa na msichana sista yangu na kazini wangu ule mwenye aliniambia hii mambo. Tukakuja hadi Eldoret. Kufika Eldoret Nikaambiana nataka tu kwenda kuona mtoto. So kukuja yenyewe nikakuja nikachukuliwa, nikaenda nikaona, nikaprove kweli mtoto wangu alienda. And nikakuwa tu hivyo. So my background penye natoka by the way, si watu wale watu wa kujiweza.
Kidogo tu ningetaka kujua mtoto walikwambia chanzo na kiini cha kifo cha mtoto ilikuwa ni gani?
Okay, chanzo juu niliambia na wafanya postmortem, akaniambia mtoto alijinyonga, lakini kwa kusema kweli mimi sikuamini, sikuamini, ingawa sikuamini, I'm not 100%. Walisema sometimes mtoto maybe alikuwa na depression, yani mtoto alikuwa depression. Juu tulisumbuka sana, tulisumbuka mambo na polisi, whatever, wanatuzungusha huku wanatuzungusha huku, so ilikuwa stress sana hiyo mambo, ilikuwa stress sana.
Labda tu wewe binafsi walifanya postmortem na je, ni results gani ambayo so far ilipata kutoka?
Venye walifanya postmortem wakatuambia like mtoto peke yake ndiye alijinyonga, alafu wale wenye walifungua mtoto, polisi hawakuenda kufungua mtoto kwa kamba, hiyo kamba ya basi wakufungua, wenyewe ndo walifungua hao watu. Na penye mtoto alijinyongea ni kwa mlango. Unaona ukifungua like kuna mlango una open understand hizi manyumba za matope, kuna milango yenye ukifungua unaifungulia side moja yenye mlango inalalia, but miti, kuna hizi mamiti yenye ina support mabati. Mtoto sasa ndiye alijinyongea hapo. So mimi nikashinda, nilijaribu kufanya experiment like kufanya hiyo kitendo, lakini ilikuwa ngumu, nikashinda mtoto alishikaje na kuku hapo na kiti ati akuku hapo na kiti yenye alisimamia mastuli yoyote yenye alisimamia ndio afunge kamba pande juu ndio afunge shingo. So hapo ndo imekuwa ngumu, imenipea changamoto.
Labda tu kwa wale watu ambao so far walipata kukimbilia pale kumtoa mahali ambapo alipata kujinyonga, walipomchukua pale walimpeleka mochari direct ama walimpeleka hospitalini?
Kwa mtu wa kwanza kufungua mlango juu kuna room ya watoto yenye haina dirisha. Sasa mtoto wangu aliingia ndani na akafunga na chapi na akafanya kitendo. So wakati walikuja wakabomoa mlango, sista yangu na jirani mmoja ndiye akatoa mtoto hapo na akashika motorbike na akamkimbiza hospitali. Kumkimbiza hospitali karibu na hapo, wakasema sisi hatutaweza, mnaweza kimbisha referral. So kumkimbisha referral, kumbe mtoto alikuwa ameshaenda kitambo sana.
Labda tu kwa wale watu ambao walimchukua kwanza pale kwenye kamba, alipata kujinyonga na kamba gani hivi, na walipompeleka pale adhari za wakina nani ambao walimpata kumsaidia kumpeleka mpaka mochari?
Okay, kamba yenye alijinyonga naye ni kamba ya back, ile laptop bag. Kuna kama na ile kamba ya back. Yeah.
So kidogo tu nikuulize wewe binafsi, wewe kuna wakati ambao wewe ushaiona kama mtoto wako ashai kupigia simu akakwambia mara anapata kupitia changamoto ama mara sometimes pia akiwa na mawazo, ashai kuwa na kitu kama hiyo?
Okay, kwa kusema kweli mtoto wangu venye tumekaa naye kwa hiyo miaka tangu utotoni mwake, mtoto wangu ni ule mtu wa kukasirikia ndani ya roho na hawezi toka unless kama mimi binafsi mama yake ama babake ndio anaweza mweleza. So unajua mtu harakati ile kupewa simu kuexplain ilikuwanga ngumu hata kuniambia. So mtoto wangu ni ile yenye anakasirikianga ndani ya roho, atoangi, ni mtu ako na hasira. Yeah.
So, labda tu kwa wale watu ambao so far walikuwa wanakaa naye pale, mapolisi walijaribu kuwa interrogate kuuliza moja mbili tatu so far concerning hiyo kifo ya mtoto?
Nani majirani?
Ama dada yako pia mwenye alikuwa anakaa naye.
Unajua nikijaribu kuuliza huyu dadangu, unajua tujakaa chini naye tena tukaongea. Juu I was so stressed. Juu nikimuuliza ni nini mbaya, nikamuuliza like kwa hicho alikuwa na stress gani, so alikuwa ananiambia alikuwa tu sawa. Nikamwambia hii depression hii, juu nasikia watu wanasema, daktari amesema kuna mambo na depression whatever. Sasa stress ya nini juu sijaiona like nimekosa kulipa school fees ama chakula ninunue ama ni nini.
Pole sana. Labda tu wamekuwa so far kunaye tuseme the authorities wamechukua action kujaribu kuchunguza, ku interrogate ama au binafsi kwa kama familia ama hawajafanya kitu kama hiyo?
Unajua, kwa kusema kweli mimi siwezi kukudanganya. Mimi sijiwezi hapo sana. Unajua ni mtu ukiwa na pesa ndio unaweza fanya hivyo, lakini sasa mtu kama mimi sina anything kabisa, sina. Unajua mtu mwenye ako na pesa ndiye anaweza fuatilia story. Mimi kabisa sina, juu ningependa kufuatilia haki ya mtoto wangu, lakini sina uwezo lolote.
Labda tu baba mtoto yeye amechukuliaje so far matukio kama haya?
Yeye tu ako maisha ingine tofauti. Like kuna mtu mwenye mnaweza ishi naye ama mwenye mlizaa naye hataki kufuatilia story nyingi. Unajua mtoto alizikwa kwetu juu siko na option. Yeah.
So kidogo tu sasa hivi ni kwamba mtoto Kipkoech
Yeah.
amepata kuzikwa ama bado?
Eh?
Amepata kuzikwa ama bado?
Niliambia na tujaribu tu tuharakishe juu bili kuwa inapanda. Mimi mwenyewe sina pesa. Nitafanya nini? Kwetu hatuna kitu, so nikasema so tuharakishe mambo at least juu sina shamba ya kuuza, ila wazazi wangu hawana shamba ya kuuza. So nikaambia naharakisha at least ndio itakuwa imetusaidia ndio bili isipande.
Labda tu kwa wale watu ambao so far kwenye watu ambao pia tuseme walipata kuhudhuria, baba Kipkoech alipata kuhudhuria pia?
Unajua yeye ni mtu ana yeah? Ngojea kidogo na kupigia.
Okay, sawa. So guys, nimekuwa nikiongea naye hapo, that is ni mamake Kipkoech, kijana ambaye kwa kweli mmepata kumwona kwenye screen, anasema kwamba mtoto wake alipata kufariki na inasemekana kwamba alipata kujitia kitanzi labda, lakini yeye binafsi hajapata kukubaliana nayo tuseme ile 100%, but ana believe kwamba kila kitu itakuwa shwari kabisa. We'll be reaching in times, akitu reach out, we will make sure that tumepata kumreach out tupate kufahamu yeye binafsi angetaka usaidizi gani so far kwa watu binafsi. So let's wait and see exactly